Kwa kushirikiana na afisa mtendaji wa kata ya Chimala katika halmashauri ya Mbarali wilayani Mbarali ilifanikiwa kurejesha nyumba ya mjane aitwaye Bi Imelda Omari Pangani, mkazi wa Chimala wilayani Mbarali, ambaye nyumba yake ilitwaliwa kwa nguvu na Baraka Ali Mboya na kuishi humo. Aidha, uamuzi wa Bwana Baraka Ali Mboya kutoa nyumba ya Bi Imelda Omari Pangani ulitokana na mkopo wa fedha ambazo Tamim Hilda Mwenda, ambaye ni mtoto wa Bi Imelda Omari Pangani, alikopa kutoka kwa Bwana Baraka Omari Mboya, huku dhamana ikiwa hati ya nyumba hiyo aliyoiba na kuiweka dhamana pasipo idhini ya mama yake. Tamimu alitiwa hatiani na mahakama ya mwanzo Chimala na kuamriwa arejeshe fedha alizokopa kwa kutumia kifungu au kutumia kifungu cha miezi 6. Walichokifanya, alienda kuiba hati ya mama yake ili akaweke rehani. Kwa hiyo maana yake hata mkopeshaji hakufuata taratibu za rehani. Kwa maana kama huyu angemdhamini tungesema kwamba basi wewe ulitoa dhamana. Hapana, huyu alienda kuiba, akamwambia bwana, hebu shikilia hati hiyo. Kwa hivyo ndio maana hata mahakama iliona kilichofanyika ni utapeli. Huyu akatapeli tu, lakini dhamana isingeweza kukubalika kwa sababu hakufuata. Ndio maana sasa matokeo yake hata baada ya yule kuipeleka kesi mahakamani na huyu mtoto kuhukumiwa kuirejesha kuto na hatia na kuhukumiwa arejeshe hela au atumikie kifungu nje, bado huyu alikuwa hataki kutoka kwenye nyumba kwa maana kwamba alikuwa na kaidi sasa hata amri ya mahakama iliyoamua kwamba haikumhusisha yule mama na ule mkopo. Kwa hiyo maana hata pamoja na kutiwa hatiani huyu mwananchi kwa nguvu aliendelea kukaa kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo ndio maana TAKUKURU ili na kushirikiana mtendaji wa kata iliingilia kati na kufanikisha kurejesha hiyo nyumba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.